Mpendwa mtazamaji, karibu katika chaneli yetu pendwa ambapo nakusudia kukufahamisha juu ya tafiti na nukuu ambazo zinaweza kutusaidia katika maisha. Hapa tutajikuta tunaelezea juu ya nukuu za wataalamu mbalimbali ama tafiti za kisayansi, na hivyo kutusaidia kujibu baadhi ya maswali yetu ambayo yanakuwa yakitukumba. Naam, kama kwanza kabisa ndio unajiunga na chaneli yetu, kwa kutazama video hii gusa neno subscribe hapo chini, gusa alama ya kengele itakayotokea, kisha chagua sehemu iliyoandikwa all notifications. Utaweza kupata vizuri video katika chaneli hii. Naam, leo hii nakusudia kukufahamisha juu ya utafiti unaokusudia kujibu swali liulizalo: je, pesa ambazo zinasadikia kwamba hazipo kwa sasa hususan nchini Tanzania ziko wapi? Naam, hili ni swali ambalo utakuwa unajiuliza. Ukipita hata mtaani, wafanyabiashara utakutana nao na kuambia kwamba siku hizi bwana pesa hazipo. Unajiuliza, hivi pesa zimeota miguu zikakimbia na kuondoka nchini Tanzania? Ama kuna mtu amekuja akazibeba akazipeleka nchi za nje, kwamba Marekani waendelee kuwa na pesa, Ulaya waendelee kuwa na pesa na mabara mengine yaendelee kuwa na pesa, lakini tu na hata Afrika iendelee kuwa na pesa isipokuwa Tanzania. Ukweli ni kwamba pesa ambazo zinasadikiwa kwamba hazipo, zipo katika maeneo yafuatayo. Namba moja kabisa, baadhi ya watu kabisa hujikuta hawafanyi kazi na wanataka kwamba wapate pesa. Huwezi kupata pesa kwa kukaa. Lazima ufanye kazi yoyote ile upate pesa hiyo ambayo unakuwa unahitaji. Haijalishi kwa siku utaingiza shilingi ngapi, hata kama ni shilingi 100, hapo utaweza tu umeingiza, na hiyo ni pesa unayoitafuta. Kwa lazima kwanza ufanye kazi. Hiyo ni namba moja. Namba mbili, kuna sehemu ambazo tunapaswa kufanya, mfano kazi za YouTube. Hizi ni kazi ambazo zinatupatia pesa kwa kufanya tu vitu vyepesi vyepesi, mfano kuupload video, yani kupandisha video katika channel ya YouTube. Lakini pia kuna kupandisha video ama matangazo katika Facebook, na hapo utaweza kutengeneza akaunti. Kuna malipo unapaswa kulipa ili kuweza kufungua akaunti ya Facebook. Kwa hiyo ukifungua akaunti ile ya malipo, watu wakitazama tu matangazo yako utaweza kulipwa. Sambamba kabisa, twende katika ukurasa wa Instagram. Kwenye ukurasa wa Instagram vivyo hivyo kama Facebook, utapaswa kutoa pesa ili kuweza kufungua akaunti kwa ajili ya kulipwa. Na hapo utafuata vigezo vyote. Baada ya hapo, kila utakapopandisha tangazo lolote ama video yako ikitazamwa tu, basi utakuwa ukitengeneza pesa. Lakini pia kuna kitu kingine kinachoitwa online marketing. Watu wa Tanzania hususan, ukiwaambia swala zima la online marketing wanajua kwamba hapo moja kwa moja ni wizi. Ninaposema online marketing, basi elewa kwamba ni biashara za mitandaoni. Sio kila biashara ya mtandaoni ni wizi. Labda tu kwa kutokuwa mwelewa na kusudia kufahamisha biashara sahihi ya mtandaoni hukaa vipi. Biashara sahihi ya mtandaoni kwanza huambatana na kununua bidhaa. Unapojiunga ama kuanza kufanya biashara, unapolipa kianzio utapewa bidhaa kama kianzio. Mfano, unaweza kujiunga kwa kiasi kadhaa, mfano 500,000, wanaofahamu Alliance Global in Motion, lakini pia kuna AG Nutrition. Hizo ni baadhi tu ya kampuni ama biashara za mtandaoni ambazo unaweza kufanya, na unapoingia kwa kutoa kiasi unachotakiwa kulipa, utapewa madawa ama utapewa vyakula vya lishe tu, na hivyo ni sahihi kwamba hiyo ni biashara sahihi. Naam. Sasa biashara ya mtandaoni ambayo sio sahihi, ili kukutoa woga, inakaa vipi? Wewe utaambiwa kwamba hii hapa ni link ya kujoin ama kujiunga na biashara fulani, na watakudai uwekeze kiasi chako. Sasa ukiwekeza kule, umepewa tu linki, yani ujiunge tu, hata hujapewa. Wakati mwingine hata humjui agent ni nani, wala humjui mmiliki wa kampuni ni nani. Umepewa tu linki ujoin, uweke pesa yako. Hiyo moja kwa moja utaibiwa. Tena wengine wanazidi mipaka, anakwambia tu tuma, baada ya siku mbili nitakupa kiasi hiki. Sasa ukiweka huko pesa, jua kabisa wewe unajiweka hatiani kupoteza pesa yako. Sasa utajiuliza, nakupa uweledi juu ya swala zima la YouTube. YouTube, ili uweze kufanikiwa, kwanza unahitaji uwe na subscribers 1000, yaani watu watakao kuwa wako tayari kuangalia video zako kwa urahisi wawe kuanzia 1000 na kuendelea. Sasa vigezo vya kwanza kulipwa, hicho kilikuwa ni kigezo cha kwanza. Cha pili, lazima video zako zote zitazamwe ndani ya masaa 4000. Sasa utajiuliza, kama ukisema uangalie wewe mwenyewe unaweza kufikisha lini masaa 4000? Unaweza kukaa hata miaka 3 hujamaliza kutazama. Lakini pia unapaswa uwe na views Zaidi ya 10,000, yaani watu walioweza kutazama video zako ziweze kuwa zimetazama zaidi ya mara 10,000. Hapo itakuwia rahisi. Lakini pia nikukumbushe juu ya malipo ya YouTube. Malipo ya YouTube hulipwa kulingana na watu walivyotazama video zako. Kadri unavyofikisha watu 1000, kila baada ya watu 1000 walio view video zako utalipwa Tanzania, I mean, utalipwa dola 3 tu, ambazo kwa hela za Tanzania kufikia sasa ni 2300. Hiyo ndio standard rate of exchange. Kwa hiyo kila baada ya watu 1000 kuangalia video zako utalipwa Tanzania shilingi 2300. Kwa hiyo utajiuliza wale wasanii wakubwa wakubwa ama watu waliokwisha tengeneza jina ndani ya mtandao wa YouTube wanalipwa shilingi ngapi kulingana na views wanazozifanya. Sasa usisahau kusubscribe, kucomment, like na kushare ili uweze kupata videos kadha wa kadha ambazo zinaelezea masuala mazima juu ya mafanikio na nukuu na matafiti zilizofanywa na watu marukuki ama watu maarufu sana katika dunia hii.